Hali gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia bosi wake wa klabu ya Simba Sport Club, nazungumzia Mohamed Dewji, pamoja na msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ali wameweza kufanya rasmi utambulisho wa mchezaji Pacome Zouzoua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo awali kwa kielezo mchezaji huyo alishasaini katika klabu ya Young African na Yanga wakaweza kumfungulia mashtaka msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ali na kumtaka aweze kutengua usemi wake kwamba mchezaji huyo amemaliza mkataba na huenda wakamsajili klabu ya Simba Sport Club. Muda huo wakimtaka aweze kutengua maneno hayo au kulipa zaidi ya shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Sasa imeweza kufichuka rasmi mara baada ya klabu ya Simba Sport Club kuinasa saini ya mchezaji huyo na kuweza kufanya utambulisho wa kipekee wa aina yake, huku Ahmed Ally akicheka kweli kweli akiwa ni mtu mwenye furaha kubwa mara baada ya kuinasa saini ya mchezaji huyo na kuwakejeli mashabiki wa klabu wa Young African ambao walikuwa wanasema kwamba tayari viongozi wa klabu ya Young African wameshaanza kumuongezea mkataba mchezaji huyo Pacome Zouzoua, kumbe lakini alikuwa hajasaini bado katika klabu ya Young African na kuendelea kuwawengesha. Mara baada ya kuinasa saini hiyo, Simba Sport Club wameweza kufanya utambulisho wa kipekee wa aina yake kuhakikisha kwamba wanawakela wapinzani wao Young African mara baada ya kuinasa saini ya mchezaji wao hatari kwelikweli huyo Pacome Zouzoua. Ni mtazamo wako, tuandikie maoni sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.